Asante sana wote ambao mmeendelea kunifuatilia. Niseme asante sana Sure Boy Mnyama kutoka Dar es Salaam. Niseme asante sana wote basi kwa ujumla wenu ambao mmeendelea kujumuika na mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya, mkulima wa mananasi, mchambuzi wa wachambuzi ama mwalimu wa wachambuzi. Jina hili ama cheo hiki sijajipa mimi mwenyewe, ni nyinyi wenyewe mkasema huyu sasa anafaa kuwa mwalimu wa wachambuzi ama mchambuzi mkuu. Niseme asanteni sana. Sasa kifupi tu ni kwamba kile ambacho kinaendelea huko upande wa Mashariki ya Kati, lakini nirudi nyuma kidogo, hofu ya kutawaliwa kwenye kitabu cha mfumo wa Kibabiloni na maisha magumu kwa mwanadamu. Kuna mada inasema hofu ya kutawaliwa inavyowateketeza, inavyowamaliza watu wa Mashariki ya Kati, wanamalizana wao kwa wao. Lakini ni kingine ni kwamba tu utakumbuka pia kipindi serikali ya Benjamin Netanyahu, Benjamin Netanyahu pia mahakama ya ICC, International Court of Justice, inamtaka Benjamin Netanyahu akapate kujibu mashtaka kwamba amehusika na wauaji, amehusika na mauaji ya watoto wasiokuwa na hatia, amehusika na mauaji ya halaiki pale hapo Gaza. Hivyo Benjamin Netanyahu basi anatakiwa aende akafungwe miaka isiyopungua 257. Netanyahu kuhukumiwa miaka isiyopungua 257. Wengi najua wanapenda kuona hayo yakifanyika na wengi wanapenda kuona hayo yakitendeka. Ndio maana kwenye kitabu changu mimi cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika, kuna mada ipo mle ndani nimesema kwamba hauwezi kuwa bora wakati wote, hauwezi kuwa bora wakati wote. Netanyahu anatambulika pia kama ni gaidi namba moja duniani kwa sababu pia amehusika na mauaji ya watu wengi sana. Kama kweli kama Biblia ilivyoandika kwamba Mwenyezi Mungu anafurahishwa sana na watu ambao wanatenda haki na kutoa hukumu. Mwenyezi Mungu anafurahishwa sana kwa watu ambao wanatenda haki na kutoa hukumu. Basi Benjamin Netanyahu alipaswa kuwa amehukumiwa milele. Hata hivyo, ukiachana hayo, utakumbuka kipindi Israeli inavamia mji wa Rafah, au pia sio mji wa Rafah, ukiacha mbali ukija Rafah unaenda Yunusi, nenda kaskazini, taifa la Mwenyezi Mungu, taifa la Mungu hili ambalo watu wengi na Wakristo wengi mmekuwa mkiliombea taifa hili ili liendelee kufanikiwa, ili liendelee kufanikiwa. Na hakika nisiwadanganye, mnavyoomba maombi mnavyoomba huwa yanafika, sababu mnaamsha zile positive vibration. Unapomuombea mtu hata kama ni mbaya, hata kama anafanya mabaya, wewe unavyokuwa unamuombea unaamsha positive vibration, anakwenda kufanikiwa katika yake mabaya. Ndivyo jinsi ilivyo, lakini ipo karma ya kwamba utalipwa sawasawa na matendo yako, utalipwa sawasawa na matendo yako. Fanya ufanyavyo, tesa watu utesavyo, onea watu uoneavyo, jifanye mbabe unavyojua wewe, lakini mwisho wa siku utalipwa sawasawa na matendo yako. Karma haiachagi madeni nyuma. Karma haisamei hata siku moja. Karma iko pale kwa ajili ya kutuwajibisha pale ambapo tunashindwa kuwajibika katika basi mambo yetu. Sasa kumbuka, watu milioni 1 waliambiwa waondoke kaskazini mwa Gaza, waondoke kaskazini mwa Gaza. Jiulize pale pale ni nyumbani kwao, na wamekulia pale, wameishi pale kwa miaka mingi sana, ila inatolewa oda, vinatumwa vipeperusho kwamba mnatakiwa muondoke katika ukanda huu kwa sababu kuna operation kubwa, kuna operation kabambe, kuna operation ya kukatana na shoka inakwenda kutokea, mnatakiwa muondoke. Watu milioni 1 na 100,000 waliamriwa kuondoka na serikali ya Israeli kaskazini mwa Gaza katika operation yake ya kutaka kuwamaliza wale ambao wanafahamika kama Hamas ama wazee wa Gaza. Lakini hii ilitokana ama hii ilikuwa ni kwa sababu Ya hatua ambazo Hamas walichukua tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka 2023, hatua ambazo Hamas walichukua katika mazingira ya kulipa kisasi, katika mazingira pia ya kukomesha ukandamizaji, kukomesha unyanyasaji, kukomesha pia serikali ya Israel ambayo imekuwa ikikalia maeneo mengi sana ya Palestina kimabavu tangu mwaka 1955, 47, 55, 67 na mpaka hivi tunavyozungumza. Sasa watu wengi walikuja mpaka mpakani mwa Misri, ndio hoja yangu kubwa hiyo, mpaka mpakani mwa Misri. Ndio maana wanawaambia kwamba vita havinaga mwenyewe, vita havinaga mwenyewe hata siku moja, na vita huwa havinaga macho. Ulikiambiwa ondoka ukanda huu, walioambiwa ondokeni ukanda huu, kuna operation maalum inakuja. Watu wanatakiwa waondoke na virago vyao. Kuna ambao walibaki. Kuna ambao walibaki wakasema hatuondoki kwa sababu tukiondoka katika eneo hili, tukiondoka kabisa Israeli atakuja kuchukua hili eneo. Kuna ambao walibaki. Kama unanielewa, kuna ambao walibaki. Sasa sikiliza kitu kilichotokea. Wako watu walikuja mpaka mpakani mwa Misri. Kumbuka Israeli imepakana na Misri, imepakana na Jordan. Israeli iko Misri, iko Jordan hapo na mataifa mengine, Syria kule. Kumbuka sasa kilichokuja kutokea ni nini? Ni kwamba watu walikuja mpaka Misri. Hawa walitaka kuvuka mpaka waje Misri kuokoa maisha yao, kuokoa familia zao, kuokoa watu mpaka Misri hapa mpakani. Cha ajabu ni kwamba serikali ya Misri ikafunga mipaka, na Misri haijawahi kufungwa mipaka tangu vita vianze vya Gaza. Watu wamepigika humo humo Gaza, wakiwa hawana pa kwenda, wakiwa hawana pa kukimbilia, wamepigika ndani ya Gaza humo humo, huku serikali ya Misri ikawa imefunga mipaka. Na pia vile vile Misri ilikuja na hoja kwamba tukifungua mipaka tukiwaruhusu waingie ndani ya Misri, huenda kwamba Israeli ikachukua maeneo mengine zaidi na hawa raia wakimbizi wakashindwa kurudi. Lakini kumbe sio. Kwa watu wengi walifia wapi? Walipigwa pale pale wakiwa ndani ya Gaza, wakiwa hawana pa kwenda, wakiwa hawana msaada wote ule, wakiwa hawana pa kukimbilia. Serikali ya Misri ilifunga mipaka. Mataifa ya Kiarabu wamejaa unafiki sana, wamejaa unafiki sana. Ushirikiano kwao ni sifuri, ushirikiano kwao ni zero. Wewe unashindwa vipi kuwaruhusu watu wenye shida, watu ambao wanapromoshewa makombola na mabomu waingie ndani ya Misri? Unashindwa vipi? Kwa walikufa watu wengi wakiwa pale pale maeneo yale yale, huku Misri wakishuhudia watu wakifa kwa njaa, wakifa kwa magonjwa, wakikosa msaada, lakini mpaka Misri ilifunga. Sasa twende upande wa Hezbollah, chama cha Mwenyezi Mungu, wabishi wa mwaka 1985. Ipo siku tutakuja kufafanua kwa nini hawa ni wabishi wa mwaka 1985. Na wamesema kwamba vita ndo vimeanza, yani vita ndo vimeanza, ni ule mpekeche mpekeche, yani ule mpelembe mpelembe ndo umeanza. Hawa ni Hezbollah, ni wabishi kweli kweli. Lakini wafahamu pia hapo hapo, kabla sijaendelea, fahamu pia kwamba viongozi wa ngazi za juu kabisa wa Hezbollah wameuawa, wa ngazi za juu kabisa wamekwisha uawa kwa kile ambacho kinaendelea basi huko mashariki kusini mwa Lebanon ambako na pia vile vile nikumbusha tu kwamba vita ni washirika, hivyo kitengo cha 101 cha ndege za Marekani kimewasili Israeli, angalau ndege 3 kati ya 4 kati ya ndege za mizigo kubwa 3 mpaka 4 za S_17 zilitua katika kisiwa cha Cyprus. Kumbuka ni rahisi sana kwa Myahudi kuipiga Lebanon akiwa Cyprus. Na kuna kipindi kuna makombola yalitokea Cyprus yakaenda yakaua viongozi wa Hezbollah ndani ya Beirut, na Hezbollah akasema haya makombola yalivyokuwa yanaonekana yametokea Cyprus. Na kumbuka Cyprus pale wamejaa machotara, wamejaa watu mchanganyiko. Na Cyprus ni koloni la Marekani. Na Cyprus kuna kambi ya kijeshi ya Marekani. Na Cyprus na Israeli ni watu ambao wanashirikiana. Hasa ndege za kivita kubwa zilizosheheni masilaha ya kutosha na wanajeshi ambao wamekwenda huko zimetua pia katika kisiwa hicho cha Cyprus, maalum ama maarufu kwa ajili ya kuwasaidia ama kuisaidia Israel ambao pia Mji wa Haifa, mji wa Tel Aviv na huko Galileo ama Galilaya zinapigika mbaya. Galilaya inachomeka vibaya mno na Haifa inachomeka vibaya mno na Tel Aviv inachomeka vibaya mno, kwa sababu pia kumbuka Hezbollah ama wabichi wa mwaka 1985 bado wanatembeza jaramba. Wamesema kwamba ndio kwanza vita vinaanza, ndio kwanza vita vinaanza. Lakini usisahau tu kwamba hivi ninavyozungumza maelfu kwa maelfu ya raia wanakimbia nchi yao ya Lebanoni. Mimi naweza nikawapongeza hawa wanakimbilia Syria. Yaani kuna msululu wa magari wa maelfu kwa maelfu ya magari, msululu mkubwa kutoka ndani ya Lebanon. Hawa wanakimbilia nchini Syria ili kuokoa maisha yao, ili kuokoa kizazi chao, sababu vita si lele mama, vita havina mwenyewe, vita vina tabia ya kuondoka na watu. Sasa maelfu kwa maelfu wamekimbia nchini Syria, na hii inaweza ikakupa ishara kwamba namna gani jinsi hali ilivyo mbaya. Msururu pia wa maroketi rushwa kaskazini mwa Israel kutoka Lebanon usiku kucha, yani usiku kucha msululu wa maroketi amefurumushwa kutoka huko kaskazini, huko Lebanon kuelekea kaskazini mwa Israeli na kutua ndani zaidi ya Israeli kuliko mashambulizi ya awali. Manake sasa hapa ni kwamba Hezbollah wanatumia makombora masafa marefu na wanalenga shabaha inavyotakiwa. Lakini kumbuka taifa la Mwenyezi Mungu amesema kwamba bado ndo kwanza shughuli imeanza. Wa mwana kulitafuta basi ni mwana kulipata. Lakini maafa yamekuwa ni mengi zaidi upande wa Lebanoni kuliko upande wa Israel, sababu Israeli wao angalau wanatumia mfumo wa ulinzi wa mfumo wa ulinzi wa Iron Dome unapambana sana, lakini bado makombora yanatua katika miji mbalimbali. Galilaya huko ama Galileo huko ndo kabisa inachomeka vibaya mno, na pia vile vile katika mji wa Haifa huko inachomeka vibaya mno, lakini pia vile vile mpaka Tel Aviv inachomeka vibaya mno, na watu karibia 60,000 wamehama kaskazini mwa Israeli kuelekea kusini basi mwa Israeli. Maana yake ni nini? Maana ni kwamba hali ni mbaya, sio kawaida. Mimi nimezungumza kwamba nitakuja na mada yangu nielezee kiutaratibu sana nini ambacho kinatokea Mashariki ya Kati. Lakini kikubwa zaidi ni hofu ya kutawaliwa inawatesa wa Palestina, hofu ya kutawaliwa inawatesa na mataifa mengine Iraki, hofu ya kutawaliwa inawatesa Hezbollah, hofu ya kutawaliwa inawatesa mpaka Hamasi, kama ilivyoamuliwa mwaka 1947 ya kwamba kuwe na mataifa mawili, kuwe mataifa mawili, liwepo taifa la Palestina, liwepo pia taifa la Israeli, kwamba Israeli akapewa 55% ya eneo lile na Palestina pia akapewa 45% ya eneo lile. Lakini kikubwa ambacho kilikuwa kinazungumzwa pale ni hofu ya kutawaliwa, kwamba ni kesi tukampa Myahudi hapa atatutawala lazima. Kama hivi ninavyozungumza kwamba Myahudi ndo anayetawala dunia. Sasa nitakuja kuzungumza baadaye kiundani zaidi, nikupe nyepesi nyepesi kuhusu kile ambacho kinaendelea Mashariki ya Kati na uchambuzi wangu mimi kwamba kwa nini basi imekuwa ni ngumu. Sasa rais wa Syria Assad amefungua mipaka yake kwa watu waliohamishwa kutoka Lebanon. Tumpongeze sana Ali Asadi, tumpigie makofi kabisa matatu Al Asadi kwa kitendo chake cha kufungua mipaka yake na kuwaruhusu raia kutoka ndani ya Lebanon kuingia ndani ya Syria, sababu Israel hanaga huwa haangalii. Nimekuwekea picha hapo, nimekuwekea picha msululu wa magari ya kutosha katika kundi la Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Msululu wa magari ya kutosha. Utapiga 0762 15 20 50 0762 15 50 25, 0762 15 50 25, basi upate kuunganishwa, upate kupata taarifa za papo kwa papo kutoka katika kundi la Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Kwa hiyo tuseme tu asante kwa Al Assad, lakini kifupi ni kwamba vifo vimezidi, idadi imefika 1700 waliokufa ndani ya Lebanon. Hii ni kutokana na mashambulizi makali ambayo serikali ya Israeli basi inaendelea kufanya huko kusini mwa Lebanon. Viongozi wote wa ngazi za juu wamekufa, amebaki kiongozi mkuu peke yake, naye anatafutwa kuuawa. Lakini viongozi wote ndio nikuchambulie pia wakati mwingine upate kuelewa kile ambacho kinaendelea. Marekani ameshapeleka wanajeshi wake pale na mataifa Ufaransa, Uingereza, Ujerumani wako macho kuisaidia Israeli, lakini makundi yote karibia makundi yote ya Mashariki ya Kati wameungana pamoja kwenda kuwasaidia Hezbollah wabishi wa mwaka 1985.